Tunaanzaje? Bwana Yesu asifiwe. Mambo vipi? Unataka mimi niimbe? Eh? Okay, si niimbe hivi. Aha, naweza hii. Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa. Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa. Nisikize kwanza, watu wa bendi, mko vizuri. Unajua kuna nyimbo za Injili ambazo hata kama uende kanisani utazijua tu. Humu kuna wengine ni Wakristo, wengine ni Waislamu, lakini nataka nisikie tukiimba wote. Nipe macho nione, nipe macho nione, sawa sawa. Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa. Nisaidie macho ya rohoni, nione kama uonavyo wewe. Saa zingine macho yananipa haki. Mtu wa bezi, mtu wa bezi, umevaa miwani, umwangalie msanii. Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa.
Macho nione,
Nipe macho yale ya rohoni, nione kama uonavyo wewe.
macho kama uonavyo wewe,
Saa zingine macho yananipa haki, wewe waniona mkosaji. Nipe macho nione, sawa sawa.
nione. Macho yangu yanaona nimevaa, kumbe waniona mtupu, tena najiona ni tajiri, kumbe waniona maskini.
Watu wa mbele, hii bendi ni ya Msechu. Ina haraka kuliko sisi. Doze, taratibu. Nataka niimbe na mamangu. Inaanzaje kitu?
Macho yangu yanaona nimevaa, kumbe waniona mtupu, tena najiona ni tajiri, kumbe waniona masikini.
Kumbe waliona mtupu, kumbe waliona. Saa zingine macho yananipa haki, wewe waniona mkosaji. Nipe macho nione, sawa sawa.
Makofi kwa Rayvany.
Eti
Macho yangu yanaona nina nguvu, kumbe waniona mnyonge, tena najiona na busara, kumbe waniona mjinga. Macho yangu yanaona ya usoni, wewe wana mwisho kabla ya mwanzo.
nipe macho nione, sawa sawa.
Nipe macho, nipe macho nione, Yesu nipe macho nione.
Nipe macho nione, sawa sawa. Tunaimbaje hapo? Nipe macho nione. Bendi kidogo. Niliposema nipe macho, wengine wakawaza lei ataimba nini? Nipe macho nione, sawa sawa. Na kwa kweli mtumishi, wakati nakuja nilikuwa nimevaa hereni zangu, lakini ikabidi nivue. Lakini kitu kingine ambacho naongea ukweli kabisa, leo watu wanisikie kabisa, kuna namna, kuna nguvu ya mvutano katikati ya gospel na Wanyakyusa au watu wa Mbeya. Kwa hiyo msije mkashangaa, sitaki mambo ya Rayvany, sitaki mambo ya Bongo Flava, nikamwambia zangu Mungu nikatulia. Amina. Wengine ninaona hawaamini, wanaona ninawadanganya. Nipe macho nione,
Wanataka kuona wakianza leo, baada ya leo wasikie gospel.
nipe macho nione,
Sio tu macho wanataka kusikia, wanataka kuona na vitendo. Rayvany, wape macho waone.
sawa sawa. Ina maana sitoitwa Rayvany, Nitaitwa tena Raymond, nikiitwa leo
Au itakuwa Ambakise, mtume na nabii Rayvany Ambakise, sio nani nani.
Mwakyusa. Okay, kuna ile inaimbwa, kuna nyimbo moja naipenda sana, inaimba E Bwana umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu, ondoka kwangu. Tembea na gospel kama una connection kweli, lakini
Umelifahamu wazo langu tokea mbali, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote.
tokea mbali shida nakutana nayo mimi mamangu, nyinyi ni watu wa live, sisi watu wa autotune. Kwa hiyo ukisikia hapa alipokuwa naimba dada Martha, unavyoimba wewe ni kama unasikia kwenye CD. Sisi tuna ujanja wetu tunafanya mwingi sana.
Una ujanja.
Kwa naweza nikaimba kawaida tu, lakini kazi yote nikamwachia producer. Ehe. Kwa hiyo hapa hizi key unazonipandisha na nishusha utaniua mbele ya watumishi wa Mungu. Lakini honestly speaking, huyu ni dada yangu, lakini pia ni mtumishi wa Mungu ambaye mimi namheshimu sana, na aliponiambia na jambo lake nikasema nitakuja tuweze kuungana kwa pamoja. Ehe, nilikuwa na event nyingine lakini nikasema jamani, naomba niondoke. Nimekuja, nimefurahi, nimekutana na kaka zangu, dada zangu, Bongo Movie na watu wengine. Nimefurahi sana ambapo tumekuja na kitu ambacho kinatupa moyo ni kitu kimoja. Wewe umekuwa mstari wa mbele kuunganisha watu wote. Ikitokea kuna jambo la kitaifa, kuna wimbo wa kitaifa, kuna wasanii wengine wa gospel anasema anaimba nani humo? Rayvany humo si hivi, lakini wewe unajitoa. Tunaimba nyimbo zote za maombolezo, umekuja studio umetuchinja, ukaimba verse ya kwanza na ukaonekana wewe ndio umeimba, sasa hivi wote hatujaimba, lakini we good. Na kiukweli tunapenda sana ambapo unakuwa unakutana na watu wote, kwa sababu Mungu hawatafuti watu ambao washaokolewa, anatafuta wale wa mapiano ambao wamechanganyikiwa, ambao sio mimi, yani hao. Kwa hiyo ambapo unakuwa unakutana na watu wote tofauti, that's the way ambapo na sisi tunakutana na Mungu. Muziki nimepiga damu kwa nguvu nisisikike, lakini tuko vizuri. Thanks everybody kwa wote mliofika, na Mungu awabariki sana. Mtakuja ibadani, mtakuja ibadani.
Amen.
Asante.
Thank you so very much.
Thank you.